Ameni, tufanye kazi ya Bwana, kwa maana nyakati tulizo nazo ni mbaya sana. Utawakuta vijana wengi wenye makundi ya ugaidi. Utawakuta vijana wengi kwenye makundi ya uvutaji bangi. Utawakuta vijana wengi kwenye makundi makundi makundi. Utawakuta vijana wengi kwenye makundi makundi makundi.
Wengine wakisema kwamba kumtumikia Mungu ni kujisumbua bure. Wengine wakisema kwamba kumtumikia Mungu ni kujisumbua bure. Ni kujisumbua bure. Wengine wakisema kwamba kumtumikia Mungu ni kujisumbua bure. Wengine wakisema kwamba kumtumikia Mungu ni kujisumbua bure.
Utashika nani? Ushike kanisa, ushike sio nyimbo.
Ni kujisumbua bure.
Sisi watu watakuwa nakula.
Wamesahau kwamba vijana wa kale walitumikia Muumba wao. Wamesahau kwamba vijana wa kale walitumikia Muumba wao. Siku za ujana, za ujana wao, kwenye siku za ujana, za ujana. Wamesahau kwamba vijana wa kale walitumikia Muumba wao. Wamesahau kwamba vijana wa kale walitumikia Muumba wao. Siku za ujana, za ujana wao, kwenye siku za ujana.
Vijana, vijana, ameni, tufanye kazi ya Bwana, kwa maana nyakati tulizo nazo ni mbaya sana. Ameni, tufanye kazi ya Bwana, kwa maana nyakati tulizo nazo ni mbaya sana. Vijana, vijana, ameni, tufanye kazi ya Bwana, kwa maana nyakati tulizo nazo ni mbaya sana. Ameni, tufanye kazi ya Bwana, kwa maana nyakati tulizo nazo ni mbaya sana.
Wanawake kwa wanawake. Tazama wengine wameanza wanaume kwa wanaume. Tazama wengine wameanza wanawake kwa wanawake. Haya yote yaelekea ukingoni mwake, ni kuonesha kwamba dunia hii yaelekea ukingoni. Haya yote yaelekea ukingoni mwake, ni kuonesha kwamba dunia hii yaelekea ukingoni. Haya yote ni kuonesha kwamba dunia hii yaelekea ukingoni mwake, ni kuonesha kwamba dunia hii yaelekea ukingoni.
Hmm? Hapo. Nani? Bajerumani. Kuna mtu hajapata soda.
Walikuwa mashupavu, vita hodari katika neno la Mungu. Hawakumwogopa mtu yeyote ila Mungu. Ndugu zangu, walipata ushindi. Na Mungu wao akaabudiwa. Walipata ushindi. Na Mungu wao akaabudiwa. Nishika mafundisho na maagizo haya kutoka kwa Paulo mtume wa Mungu. Hakika utakuwa kijana hodari. Nawe kijana uliye mahali hapa, shika mafundisho na maagizo haya kutoka kwa Paulo mtume wa Mungu. Hakika utakuwa ukiwa kielelezo kwa wanao katika usemi, mwenendo na maisha sahihi. Ukiwa kielelezo kwa wanao katika usemi, mwenendo na maisha sahihi.
Mahali